Hello, mambo vipi? Karibu Vivi Kitchen. Leo nakuletea upishi wa keki ya birthday. Utakuwa na prestige hapo, unga, utakuwa na mayai, utakuwa na baking powder pamoja na ladha na maziwa ya mtindi. Tuende kwenye hatua. Hatua ya kwanza hapo, unatakiwa ufanye maandalizi ya kuchekecha unga wako. Uchekeche unga wako ukiwa umechanganya na baking powder. Utagonga mayai yako, utaweka kwenye chombo, utakoroga kama hivyo ambavyo unaona hapa ni jinsi ambavyo nimekoroga. Utaweka pembeni, utaendelea na hatua nyingine. Utachukua prestige yako, utaipiga piga kama hivyo ambavyo mimi nafanya. Utapiga piga hapo ilainike vizuri, kisha utaweka sukari. Na hapo mimi sukari yangu nimetwanga kwenye kinu. Kama una blender unaweza uka blend. Hii hapa inanirahisishia nisichukue muda mrefu sana, kwa sababu njia ninayotumia ni mkono, situmii mashine, kwa hiyo natumia mkono, na naamua nisage ili iwe rahisi, angalau nisichukue muda sana kuweza kuisaga. Utaendelea kusaga sukari yako pamoja na prestige hadi ifure, yani ilainike ifure. Ni hatua ambayo ni muhimu sana, unatakiwa uizingatie. Hatua hii ni muhimu sana. Utaendelea na zoezi hilo la kupiga piga prestige pamoja na hiyo sukari. Utaendelea mpaka pale utakapoona sasa tayari imeshafura, yani imejaa kabisa na imekuwa na hali ya weupe. Zoezi litakalofuata basi tutaanza kuweka mahitaji mengine ambayo yamebaki hatua kwa hatua. Endelea kuangalia video hii, usichoke. Vivi Kitchen nipo kwa ajili yako. Natoa mafunzo mbalimbali ya utengenezaji wa ubuyu wa vipande, ubuyu wa kawaida, ubuyu wa Zanzibar, karanga za mayai na mapishi mengineyo. Ukihitaji kujifunza zaidi, kwa maelezo zaidi, kwa vipimo zaidi, karibu WhatsApp kwenye namba ambayo unaona kwenye skrini uweze kujifunza. Niambie unahitaji kujifunza nini kati ya hivyo vitu. Kwa hiyo nipo kwa ajili yako. Njoo utengeneze ubuyu ambao una faida kwako. Ubuyu wa vipande wenye faida, ubuyu wa Zanzibar wenye faida. Na pia utengeneze karanga ambazo zina ladha ya kipekee, karanga ambazo zitapendwa sana na wateja wako. Okay. Basi tunaendelea na upishi wetu kama kawaida. Naendelea kukoroga hapo prestige pamoja na sukari. Nimekuambia kwamba hatua hii ni muhimu sana. Kwa hatua itakayofuata naanza kuweka mayai yangu kwenye mkorogo wangu wa prestige pamoja na sukari. Baada ya sukari yangu na prestige kuweza kulainika vizuri na kufura. Kwa hiyo utakuwa unaweka mayai unakoroga, kisha unaweka unga utakoroga, na hatua itakayofuata utaweka maziwa. Kwa hiyo utaendelea na zoezi mpaka pale maziwa pamoja na mayai yatakavyoisha. Utaendelea kukoroga, utaweka maziwa kama hivyo. Maziwa ya jamani ni maziwa yaliyoganda, maziwa ya mtindi. Ya mtindi haya maziwa. Kwa hiyo utakoroga hivyo. Tuwapikie watoto kwa ajili ya birthday, watoto waweze kuenjoy. Kwa hiyo mimi hapa hii keki nimeiandaa kwa ajili ya mtoto wangu, kwa ajili ya birthday yake. Kwa hiyo nimemwandalia, nimepika mimi mwenyewe, na unatumia jiko la mkaa tu. Kwa wale ambao mna oven basi itakuwa ni rahisi kwako pia, na wale wenye mashine itakuwa ni rahisi kwako kufanya kazi hii. Ila hata kama hauna mashine, hauna oven, inawezekana kupika keki yako, unapika kwenye mkaa. Kuna video ya kupika keki nishawahi kutoa, nimetoa maelekezo jinsi gani unaweza ukapika kwa njia ya mkaa. Nitakuwekea link kwenye description. Okay, utaendelea na zoezi kama kawaida. Mayai, unga, maziwa, inaendelea hivyo. Mayai, unga, maziwa.
mpaka pale vitu vyetu vyote vitakavyoisha. Utaendelea kuweka unga, koroga. Hatua hii pia hautakiwi kukoroga sana kwa sababu tayari unga wako una baking powder pamoja na unga wako una baking powder. Ukipiga sana kwa nguvu unaweza kusababisha baking powder yako ikaisha nguvu. Kwa hiyo utaendelea na zoezi kama kawaida, na mwisho kabisa hapo utaona utakuwa nimemalizia na nini. Nafikiri nimemalizia na unga. Mchanganyiko wako tayari upo hivyo, tayari kwa ajili ya kwenda kuoka. Kwa hiyo utakuwa umeshaandaa tini yako ambayo utaokea. Na mimi hapa nilipika tini mbili, nilitaka nisibananishe sana. Kwa hiyo niliweka kwenye tini ya inchi 8 na tini ya inchi 6. Niliweka huko. Kwa hiyo nikatoa keki zangu kama jinsi ambavyo utaziona huko mwishoni. Na kama una mashine utatoa keki nyingi nyingi hata kama mpaka 3. Lakini kwa kutumia tu mkono kwa kweli hauwezi ukatoa keki nyingi sana. Utaweka hivyo, alafu baada ya hapo utapiga piga ili uweze kutoa hewa. Uweze kutoa hewa kwenye tini yako kama jinsi ambavyo unaona hapo, na kusawazisha ili iweze kukaa vizuri. Na muda wote tayari utakuwa umeshaandaa mkaa wako. Basi keki yetu iko tayari hapo. Unaona kijiti naweka kinatoka, hakina kitu chochote na keki imeiva. Na mimi hapa kitu ambacho nilikosea kidogo, moto, nilipunja moto juu, lakini keki yangu iliiva, haikuwa na shida yoyote. Iliiva japokuwa juu inaonekana kama vile haijaiva, lakini iliiva. Kwa hiyo hakikisha una balance vizuri moto juu na chini, moto uweze kukaa vizuri na keki yako iweze kuiva vizuri. Keki yetu iko tayari jamani, kama jinsi ambavyo unaona niliziunganisha, nikapamba simple simple tu, sikutaka mambo mengi sana. Kwa hii keki kama jinsi ambavyo inaonekana, so amazing. Keki ni laini, nzuri, tamu, yani kwa kweli ameenjoy mrembo wangu kabisa. Keki imepikwa nyumbani na mama, ameshuhudia mwenyewe, na isitoshe mataji alikuwa anayasogeza. Na kukumbusha tu uweze like, share, comment na kusubscribe channel hii ili usiweze kupitwa na yanayojiri ndani ya hii channel, mapishi mbalimbali.